Tajiri wa Mahaba.
Mambo poa.
Kabisa.
Yeah.
Naona unazidi kushamili, siri ni nini?
Sisikii.
Unazidi kushamili, siri ni nini?
Oh, mashallah, mashallah. Najitunza.
Hebu tupe siri, unajitunza na nini? Mahaba au?
Ah, nalala mapema, nakula vizuri, mazoezi kidogo, ibada nyingi, alhamdulillah.
Sawa, nataka tuanzie hapa. Mimi ni moja kati ya watu ambao nimeshuhudia performance walivyo perform.
Yeah.
Awena ni ngoma ya kitambo sana. Mimi nilikuwa mdogo mpaka sasa niko hapa.
Yeah.
Siri ni nini ile ngoma inaimbwa kama ndo imetoka jana, kama ndo imetungwa jana? Siri ni nini kwenye ni uandishi ni nini?
Siri ni kuishi kwenye mioyo ya watu. Unapoandika kitu lazima uhakikishe unaishi kwenye mioyo ya watu. Yes, hiyo ndio siri kubwa. Na ndio maana ngoma zinaishi kwa sababu zinaishi kwenye mioyo ya watu. Yeah.
Wasanii wa kitambo ni wengi, lakini kwa nini Kassim yuko kwenye Wasafi Festival? Why?
Mimi ni msanii bora na Wasafi Festival inachukua cream ile ya wasanii bora. Kwa hivyo nashukuru na mimi kuwepo hapa, inadhihirisha ubora wangu. Yeah.
Na ubunifu nadhani unazidi kuuona kila siku, wasanii wanajitahidi kuonyesha vitu vipya, ni tofauti na kipindi kile na mpaka sasa. Ni nini kinawafanya wasanii kuwa na ubunifu kiasi hichi?
Music industry imekuwa kubwa sana. Muziki unalipa. Watu tunakuwa matajiri kwa sababu ya muziki. Kwa hiyo lazima tudeliver kile kitu ambacho kinachofanana na yale malipo yenyewe. Yeah.
Hivi kuna mrisi wa tajiri kama Tajiri wa Mahaba unamuonaona hivi ambaye anaweza kabeba mikoba?
Hapana, sijaona mrithi kwa sababu ni ngumu kukalia kiti cha mtu. Unajua Mungu kila mtu amempa kitu chake. Yeah.
Yeah. Hivi mpaka sasa kutoka kwenye game kipindi hicho mpaka sasa hivi unajivunia nini Tajiri wa Mahaba?
Najivunia ubora wangu kusema kweli, kwa sababu unajua sio rahisi ku maintain. Ukiona una maintain ujue wewe ni mbora sana. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa kunipa hii talent. Yeah.
Then nataka tumzungumzie Diamond Platnumz ambaye pia ni CEO wa Wasafi na amefanya pia kwa namna moja ama nyingine uwe hapa. Japo wengine wanamchukulia ndivyo sivyo, wewe unamchukuliaje na unamzungumzia vipi Diamond Platnumz?
Diamond he's humble, hardworking. Diamond mtu mmoja ana upendo sana, mtu mzuri sana. Diamond ni mfano, Mungu ametuletea Diamond ili watu wengine tuweze kujifunza, tusome mchezo. Unaelewa? Unajua kwenye kila mchezo lazima kuna mtu mmoja Mungu anamfanya na kuwa kama kiranja ili watu wengine wajifunze. Kwa hiyo zaidi mimi namuombea sana mdogo wangu aendelee kupasua anga na wengine tuko nyuma tunafuata. Yeah.
Unatubless lini nyimbo mpya bwana? Tume miss. Lini?
Anyway, ilikuwa soon as possible, lakini kwa sababu tour bado zinaendelea hii, nafikiri baada ya tour kuisha, nita introduce wimbo wangu mpya. Yeah, tuko vizuri, mangoma ni mengi, tuna mavideo kibao yapo ndani, kwa hiyo ni wakati tu timing kaa vizuri, basi tunachia tu.
Nashukuru, tumekumisi sana.
Najua na mimi ni mwamisi pia.
Tajiri wa Mahaba.
Pamoja sana.
Asante.
Okay mami.